Vipi mwanangu? Nasikia anko wako mwanangu na anafuga misukule.
Misukule ipo,
Wewe mwanangu, wewe ogopa.
angalia kule.
Urithi wa mikoba.
Rudi ukae hapo. Tulia. Rudi ndani wewe. Rudi ukae. Rudi ukae. Achezea misukule wewe.
Mwanangu John,
Mama,
umemwambiaje mjomba wako? Maana kaja hapa kakasirika kweli, kaniambia yote sisi tulikuwa tunaongea na mama bibi yako, yote umemwambia. Kwani umefanya hivyo?
mama, nisamehe mama, sitarudia tena.
Naomba usirudie, naomba nyanyuka kabisa, uende ndani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, nenda.
Mwanangu, kidogo na maongezi na wewe.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Mie mzima. Hapa nilikuwa naelekea shambani kwenda kupalilia vimahindi vyangu.
Sawa kabisa mwanangu. Na mdogo wako yuko wapi?
Ah, mdogo wangu sijui, maana tangu siku moja hayupo hapa.
Haya, nisipoteze muda. Nimekuja hapa kwako
Ndiyo mama.
kukuuliza vipi lile jambo niliyokuambia.
Jambo lipi mama?
Umesahau tena?
Mama, mimi na mambo mengi.
Lile la kulisi mikoba ya baba yako.
Mama, nilishakwambia kuhusiana kurithi mikoba. Mimi sitaki kurithi mikoba.
Mwanangu, hivi mimi unaniona kwamba ni mtu mjinga kuja kwako?
Hapana mama. Unajua nini? Nikutana mzee Kiparamoto ameniambia kwamba nikirithi mikoba mimi nitaharibu hali ya hewa hapa kijijini. Yaani nitakufa na maradhi mengi yatatokea.
Sikia mwanangu, Kiparamoto ndo chanzo cha matatizo ya babu yako pamoja na baba yako.
Unasemaje mama?
Kiparamoto amemuua babu yako pamoja na baba yako.
Yaani Kiparamoto huyu hapa kijijini?
Ndiyo kabisa.
Mzee Kiparamoto huyu hapa kijijini, kumbe ndio aliua wazazi wangu, babu na baba yangu. Sasa mama, nakwambia nenda kwa baba mdogo aje ili anipe mimi niweze kurithi mikoba. Haiwezekani.
Na Kiparamoto amekuambia hayo maneno ili usilisi hii mikoba, kwa sababu utakuwa na nguvu, utamzidi. Ndo maana ameamua kukuambia hivyo. Sikiliza mwanangu, ilisi mikoba ya baba yako.
Sawa mama. Yaani huyo mzee huyo nitakachomfanya na shambani siendi tena.
Ah, bwana Nyanda. Ah, akikae mtu mrefu. Asiwe kiatu chako kimekutoka kama kawa. Ah, Nyanda. Ah, juzi nilikuwa napita hapo nikamwona rafiki yako Nobe anatoka pale kwenu akimbia vipi? Au misukule ilitoka?
Hivi dogo, naona siku hizi umbea unafaidika nao sana eti. Sasa basi, acha niwahi kwanza, tutaonana jioni sawa?
Nyanda, ndo nakwambia wewe ndo unakasirika namna hii.
Dogo, kuwa mwelewa basi. Sawa.
Basi.
Tutaonana.
Karibu mjomba.
Asante anko.
Shikamoo anko.
Marahaba. Vipi, mamako nimemkuta?
Hapana, mama kaenda kisimani kuchota maji.
Basi akija umwambie nimekuja, sawa?
Leo anko nimekuelewa.
Haya.
Nitamwambia.
Haya basi sawa. Baki salama.
Haya.
Urithi wa mikoba, urithi wa mikoba jamani, urithi wa mikoba, urithi wa mikoba una mambo, urithi wa mikoba, urithi wa mikoba jamani, urithi wa mikoba, urithi wa mikoba una mambo.
Karibu Nyanda.
Asante bwana kaka.
Umekuja lini hapa kijijini kwetu?
Nimekuja siku 5 zilizopita.
Rafiki yangu. Yaani tele siku ya kwanza ukuja hapa kwetu?
Hapana kaka, leo ndo nimeona nikutembelee.
Da. Basi sawa. Vipi huko mjini?
Huko mjini mambo yanaenda freshi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana.
Ah. Vipi mwenzangu ushaoa?
Nishaoa.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante kaka.
Mimi bado. Maana pika pika nyingi sana. Najua umri unakwenda, lakini na imani Mungu akinijalia nami nitaoa.
Sawa sawa.
Vipi mjomba wako? Unaishi naye vizuri kweli?
Da! Anko pale yupo, lakini nimekuja kumsalimia. Da, yani ana mambo ya ajabu kweli. Maana yani zile kazi zake za miaka ya nyuma iliyopita ya kufunga misukule bado anaendelea nayo tu.
Da, unajua ni rafiki yangu? Yaani huyu mjomba wako amekuwa ni mtu wa ajabu sana. Yaani mambo anayoyafanya na imani atapatiwa dawa.
Nimesikia bwana kaka unataka ulisishwe mikoba.
Ni kweli nilikuwa naikataa, lakini kwa sasa hivi nimeikubali, maana mama yangu na ndugu zangu wananiambia sana niwe mganga, nirithi hii mikoba. Kutokana na haya mambo yanaendelea na huyu mzee, brother, lazima nipambane, nitamuonyesha.
Sawa sawa,
Karibu bwana.
asante. Basi mimi ngoja nirudi.
Kumbe kuna siri nzito mama naijua, ila kwa vitisho vya kiparamoto anashindwa kunambia. Kumbe kuna siri nzito mama naijua, ila kwa vitisho vya kiparamoto anashindwa kunambia. Eti nilisi
Saidi, we Saidi,
Naam mama.
nakuita njoo. Saidi,
Naam mama.
nimekurudisha. Nimekuona una safari unaenda mbinde mbinde
Ndio mama, anaenda kwa mzee Kiparamoto.
kwa Kiparamoto.
Ndio mamangu.
Usithubutu kwenda kwa Kiparamoto, sababu Kiparamoto ndio chanzo cha matatizo ya mke wako.
Huyu mzee Kiparamoto.
Ndiyo,
Mke wangu mimi.
Ndiyo. Na huo ugumba wa mke wako chanzo ni kiparamoto.
Mama, wewe yote umeyajuaje?
Nimeyajua tu. Mimi ndo nakwambia usiende kwa kiparamoto.
Sawa mama.
Na hicho kitu unachopeleka usipeleke, nenda kachome moto.
Mbona nichanganya mamangu? Nikakichome moto kivipi yani?
Nielewe mwanangu, usiende. Ukitaka kujua sana njoo kwangu nikueleze vizuri.
Basi sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Wacha mimi nirudi.
Sawa.
Nashukuru sana mamangu kwa msaada wako.
Haya, asante.
Kaka,
Naam.
karibu basi.
Asante.
Ah, kaka.
Naam.
Sasa naombea hapa.
Umbea?
Yeah, haujui.
Umbea gani mwanangu?
Kaka yako akakubali kulisi mikoba.
We nani aliyekuambia maneno?
Ah, sisi tunanijua. Mimi nilikuwa napita pita. Sasa nikasikia wanazungumza, nikajikita sehemu. Nikasikiliza sikiliza, nikaupata wote.
Kina nani?
Mama yako na kaka yako, kwa kaka yako akahadisiwa mengi, akakubali. Unasikia? Na umbea mwingine tena hapa.
Hebu niambie tena.
Shufra. Nilipotoka naye akatoka. Shaolewa sasa hivi.
Wewe.
Yeah, hivyo hivyo.
Isi afu niko nampenda sana hizi.
Ah, pole basi.
Basi sawa mwanangu.
Ah, tupo.
Acha mimi niondoke.
Haya.
Karibu dada.
Asante, habari za hapa?
Salama tu.
Mbona mdogo wangu hauja hata kututembelea?
Si unajua mume wangu ni kisirani.
Amekuwaje tena?
Mume wangu hapendi kuondoka ondoka hapa nyumbani.
Ila ndo ndoa mdogo wangu.
Haya.
Wewe vumilia tu, ila jikaze siku moja uje kutembelea.
Sawa, nitapata tu muda nitakuja kuwatembelea.
Haya, poa mdogo wangu.
Haya.
Haya. Mimi niende jamani, nimepita tu kuwasalimia.
Haya, asante, karibu tena.
Haya, naenda.
Nobert,
Naam.
mbona siku ile ulichomoka mapema? Shida ni
Nyanda. Kwa kile nilichokiona pale sio rahisi sana. Hata kama ungekuwa ni wewe ungekimbia. Ila nakushangaa wewe unaishi vipi pale?
tangu utotoni wangu nimekuwa nikamkuta anko anamiliki ile misukuli, nishazoea.
Hamna. Fanya hivi mwanangu, nilikuwa nakushauri kitu. Hivyo vitu sio vitu rahisi sana. Anko wako tunamuogopa sana hapa kijijini. Fanya uchomoke.
Sawa. Jumatatu ya wiki ijayo nategemea kuchomoka kimya kimya, maana tunamjua anko wangu, iwe siri yako.
Fanya hivyo.
Karibu ndani.
Ah, tena mwanangu. Yaani hiyo hamna kabisa, haiwezekani.
Basi sawa.
Sawa. Poa.
Nishakuonya, lakini utakoma na kuonya kwa mara ya mwisho. Utakubali. Naomba usinifuatilie tena.
Urithi, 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 Mikoba, urithi, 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 urithi wa mikoba, urithi, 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 urithi wa mikoba. Miaka inakwenda sijapata mtoto, inaniuma sana. Yani kila siku napitia changamoto, naumia sana. Maisha yangu yapo chini ya kiparamoto.